Naitwa Hamisi Saidi Msusa, afisa hamasa Yanga mkoa wa Ruvuma, nimetokea Songea, nimekuja kuisapoti timu yangu ya Yanga Afrika hapa Lindi kuja kuchukua pointi tatu muhimu katika siku ya leo katika uwanja wa Ilulu.
Namungo amekuwa wagumu sana mbele ya Yanga.
Aha, Namungo alikuwa wagumu kwa Yanga, Yanga ile Yanga maduka, lakini sio Yanga hii ambayo saizi ina pesa kubwa kabisa. Yanga yenye pesa mingi, yaani mtu yoyote anayekuja ina pesa na mpira upo, yaani timu yoyote inayokuja hapa saizi mbele ya Yanga saizi inapigwa. Hii balaa alianza kaka yao Simba Sports Club, alivyofumua, alivyotoa ile bikira Fiston Mayele Kalala, alivyotandika ile goli moja siku ile tarehe 25. Kwa hiyo ile zumai inaendelea mpaka leo kuwapata wale wengine wote pamoja na Namungo leo wanapigwa bao tatu.
Namungo anakufa tatu.
Yeah.
Na nani anaingia kambani leo?
Kama kawaida mzee wa ile ile mzee wa illallah illallah mzee Fiston Mayele. Goli lingine itapigwa na Faisal Salum Ali Toto, mtoto wa Kizanzibari. Leo namtabiria mwenyewe. Mimi naitwa Hamisi Litombo Bangala. Hamisi Litombo Bangala, Litombo Bangala leo anafanya mambo katika uwanja wa Ilulu hapa. Anaonyesha mambo mzee wa msuko hapa.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo huu?
Mashabiki wa Yanga kama unavyoona katika uwanja wa Ilulu wamekusanyika wengi sana kuja kuisupport timu yao ya Yanga. Na Yanga kama unavyoona wote wamekuja, wametoka sehemu mbalimbali. Tumeona hapa magari kama 100 yametoka Mtwara, sijui na Chingwea wapi, wote wamekuja kuisupport timu yao. Wote wanatarajia ushindi katika siku ya leo. Na leo siku Yanga tunashinda katika game ile ya leo bila wasiwasi wote.
Pira gani leo Yanga linaenda kupigwa?
Pila la hapa, pila Arabiki, pila Arabiki linapigwa hapa, pila Arabiki, Arabiki wanatangaza ya kule haucho. Haucho ya kulile begel haki ya kule hatu litombo bangala baka safie yukina mukayem mayele yukulilahi alhamdulillah alhamdulillah jalali ya kule hada fatar inshallah alhamdulillah hakuni haba.